بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo tunasoma kitabu Mirathu Nabii sallallahu alayhi wasallam fi thawabi al-amal as-salih cha Sheikh Ikhtiyar Ubaid Sindi rahimahullahu ta'ala, mlango thawabu salati mutlaqa, thawabu za sala moja kwa moja, yani sala zote kwa ujumla wake, mutlaqa. عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. رواه مسلم. أنا سمع رحمه الله عن أبي مالك الأشعري، imepokelewa hii hadith kutoka kwa Abu Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, at-tuhuru shatrul iman, at-tuhuru shatrul iman, kule kujitaharisha ni nusu ya iman, kujitaharisha ni nusu ya imani. Hapa wanatoa maelezo ahlul ilmi, kujitaharisha huko ni kupi? Maana yake kujitakasa kutokamana na ushirikina, kujitakasa ukajisafisha ukajitaharisha kwa tahara ya wewe kutokuwa na ushirikina, hilo jambo ni nusu ya imani, kwa sababu ushirikina ni najisi. Ushirikina ni najis, kama alivyosema Allah katika surati Tauba aya 28, anasema innamal mushrikuna najasun, hakika si vinginevyo washirikina wote ni najis. Kwa ajili ya hili tahara ikawa ni nusu ya imani. Na wako waliosema tahara hapa hukusudiwa tahara ya swala, ni tahara ya swala. Kwa hiyo kujitaharisha kwa ajili ya swala, hilo jambo ni nusu ya imani, kwa sababu ile swala yenyewe ni imani, na imani hiyo haitimii ila kwa tahara. Hayo pia wameyasema baadhi ya ahli ilm. Kwa hiyo imma tuseme tahara ni nusu ya imani, na ni tahara kutokamana na itikadi chafu za kishirikina, au tahara kwa maana hivi tunavyochukua udhu na kutawadha. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi tamla'ul mizan, na neno la mtu kusema alhamdulillah, hili neno hili ambalo jepesi kutamkika, alhamdulillah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamla'ul mizan, linajaza mizani.
Sisi Waislamu ahlu sunnati wal jamaa, miongoni mwa yale tunayoyaitakidi na kuamini, tunaitakidi kwamba siku ya kiyama kuna mizani ya kupimiwa amali za waja. Kuna mizani za kupimiwa amali za waja, na mizani hizo zitapimwa waja wenyewe pia, na mizani hizo zitapimiwa sahifa za waja. Vitu vitatu: amal, sahifa na waja wenyewe, kwa mujibu wa zilivyokuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili la kuamini mizani ni katika itikadi zetu. Anayepinga kwamba hakuna mizani siku ya kiyama, akabainishiwa ukaondolewa kwake yeye utanzu uliomtanda na utata kwa aya na hadith, akaendelea kupinga, huyo ni kafir, kwa kuwa alikuwa ni jahil, ameelimishwa, akaendelea kupinga baada ya kuelimishwa, yakfuru bidhalika, anakufuru kwa hilo. Kwa hiyo tunaamini mizani, na jambo la kuamini mizani limethibiti katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ijma' ya wanawazuoni. Ama katika kitabu cha Allah ni kauli yake subhanahu wa ta'ala katika suratul Anbiya aya ya 47, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, wanadau almawazin alqista liyawmi alqiyama, tutaziweka siku ya kiyama mizani zenye uadilifu. Alqista, dhawatu alqist, zenye uadilifu, liyawmi alqiyama, siku ya kiyama tutaziweka. Allah anasema fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi yoyote, iwe nafsi hiyo ni ya Muislamu, iwe nafsi hiyo ni ya kafiri, haitodhulumiwa nafsi yoyote chochote, kwamba nafsi fulani ikawa imepunguziwa mema yake ikadhulumiwa, au ikaongezewa mabaya, halitofanyika hilo. Kila nafsi italipwa kwa yale ambayo nafsi hiyo iliyatenda. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, ijapokuwa hicho kilichotendwa na hiyo nafsi ni kidogo mno chenye uzito wa punje ya khardali, ataina biha, tutakileta kwenye mizani. Wakafa bina hasibin, tumetosha sisi kuwa ni mabingwa wa hesabu na kudhibiti matendo ya waja, kwa kuwa kwetu sisi hakuna kinachofichikamana, sawa sawa kiwe kidogo au kiwe kikubwa, tutakileta. Kwa hiyo tunaamini sisi kuna mizani kwa ushahidi wa hii aya na aya mfano wa aya hii ya 47 ya suratu Al-Anbiya, mfano aya ya 8 ya suratu Al-A'raf. Allah anasema wal waznu yawma idhin al-haq, na mizani siku hiyo ni jambo la haki kabisa. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao vile vyao vyema vitakapokuwa ni vizito katika mizani siku ya kiyama, hao ndio waliofaulu. Ama wale ambao mabaya yao yakawa mazito na mema yao yakawa mepesi, hao ndio waliokula hasara. Kwa hiyo sisi tunaamini mizani na kwa makubaliano ya wanawazuoni wote wa Kiislamu. Hasil kwamba imani kuamini mizani ni kama vile imani yetu kuamini kwamba kuna sahifa, kila mmoja na sahifa yake, atapewa sahifa yake iliyodhibiti matendo yake aliyokuwa ameyatenda. Hili ni kwa makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu kama alivyosema al-Imam as-Safarini katika Lawami'ul Anwar, na kabla yake ameyasema al-Imam Abu Abdullah Ibn Battah katika Al-Ibana. Na kuamini jambo hilo ni wajibun lazimun kama alivyosema al-Imam Ibn Battah. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi tamla'ul mizan, Na neno alhamdulillah linajaza mizani, kwa si neno la kudharauliwa. Na tumekokoteza katika mizani kwa kuwa wako watu wanapinga uwepo wa mizani na wanajihesabu kwamba ni Waislamu, wanasema kwamba hakuna mizani. Sisi tunasema ni mizani, na ni mizani ya hakika. Ikoje hatujui ikoje, lakini mizani yapimiwa amal. Ina kifa mbili, kifa ya kulia na kifa ya kushoto, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili juu ya kuthibitisha mizani ni hii hadithi. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Akathibitisha katika hii hadithi aliyoitaja Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira, akathibitisha kwamba kuna mizani. Kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili mepesi kuyatamka katika ulimi, lakini ni mazito. Thaqilatani fil mizan, ni mazito katika mizani ya mja siku ya Kiyama. Habibatani ila arrahman, maneno hayo yanapendeza mno mbele ya Allah, ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kwa hiyo amethibitisha katika hii hadith ambayo ni muttafaqun alayhi kwamba kuna mizani siku ya Kiyama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walhamdulillahi tamla'ul mizan, na kusema alhamdulillah neno hilo linajaza mizani. Wa subhanallahi walhamdulillah, na neno subhanallah sambamba na neno alhamdulillah, tamlaani, mawili haya yanajaza, au tamla'u, au yanajaza haya. Hiyo ni shaka ya mpokezi, shaka ya mpokezi kwamba alivyopokea Mtume alisema wa subhanallahi walhamdulillah tamlaani, au alisema tamla'u. Kwa hiyo anaweka hiyo alama ya kuashiria kwamba alikuwa ana shaka juu ya lipi la sawa, alisema tamlaani au alisema tamla'u. Naam, na huu ni uadilifu wao katika upokezi. Lakini iwe tamlaani au iwe ni tamla'u, wanasema ahlul ilmi la yakhtalif, maana yake haitofautiani, inabaki vile vile, lakini ni kuchunga kwao tu wapokezi wa hadithi kuleta lafdhi kwa mujibu wa zilivyotamkwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanallahi walhamdulillah, na neno subhanallah na neno alhamdulillah, mawili haya tamlaani au tamla'u ma baina samawati wal ardh, yanajaza ule upeo uliopo baina ya mbingu na ardhi. Baina ya mbingu na ardhi kuna upeo mkubwa sana. Kwa hiyo neno subhanallah walhamdulillah ukilisema lajaza sehemu hiyo. Wataka nini tena wewe mja? Kwa nini waimba sasa? Kwa nini uimbe? Si useme subhanallah walhamdulillah, ujaze upeo baina ya mbingu na ardhi. Maneno madogo mawili, wa subhanallah walhamdulillah. Lakini iko mtu tapita siku 7 hajasema subhanallah, bali mwezi hajasema subhanallah, bali mwaka hajasema alhamdulillah. Wa subhanallah walhamdulillah, ona maneno hayo mawili ndani yake kuna an-nafyu wal ithbat. Subhanallah kuna an-nafyu, walhamdulillah kuna ithbat. Subhanallah, utakasifu ni wake Allah, umemkatalia mambo, wamtakasa. Kuna mambo wayakataa kwake, wayakataa kwake, wamkatalia. Ndio maana subhanallah, utakasifu ni wake yeye Allah, wa kutakasika na kila sifa yenye aibu na yenye mapungufu. Na kinachotakaswa kwa Allah ni vitu vitatu. Kinachotakaswa kwa Allah kwa kauli zetu kusema subhanallah, subhanallah, ni vitu vitatu. Cha kwanza sifatu naqs, tunamkatalia, tunakana kwa ajili yake sifa zote zenye mapungufu. Kwa hiyo Mola wetu sisi aliyetuumba hasifiki kwa sifa zenye mapungufu. Hilo la kwanza ambalo tunalikana kwa Mola wetu, tunamkania sifatu naqs, sifa zenye mapungufu, la kwanza. La pili, tunamkania an-naqsu fi kamali, Upungufu katika ukamilifu wake. Yeye kakamilika, huo ukamilifu wake hauna mapungufu. Aha. La tatu na la mwisho tunachokikana kwa Mola wetu, kufananishwa na viumbe. Kufananishwa na viumbe. Yeye hafanani na viumbe alivyoviumba subhanahu wa ta'ala kwa namna yoyote ile. Kama ambavyo yeye viumbe wanakula, yeye basi yeye hali, sababu hafanani na viumbe wake. Viumbe wanakunywa, yeye hanywi, hafanani na viumbe wake. Viumbe wanazaa, yeye hazai, hafanani na viumbe wake. Viumbe vinazaliwa, yeye hajazaliwa, hafanani na viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Dalili juu ya la kwanza ambalo tumelizungumza kwamba tunamkania Allah nini katika yale matatu. La kwanza nini? Sifatu naqsi, kwa qaf, naqsi, sifa za mapungufu. Dalili juu ya hilo ni kauli yake Allah tabaraka wa taala katika suratul Furqan aya 58. Anasemaje Mola? Anasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule aliye hai ambaye hafi. Mtegemee aliye hai ambaye hafi. Kwa ikitokea kwamba kuna Mungu kafa, kuna Mungu kachukuliwa, huyo ni Mungu wa batili. Mtegemee aliye hai ambaye hafi. Sasa hapa amejikatalia sifa ya umauti kwa kuwa kwake yeye ni sifa yenye mapungufu. Mungu hafi. Mungu kafa, mapungufu hayo, si Mungu huyo. Yeye amejikatalia umauti kwa kuwa umauti kwake yeye ni sifa ya mapungufu, kama alivyojikatalia kulala au kusinzia, hasinzii wala halali. Kama alivyosema katika suratul Baqara 255, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hapatwi na kusinzia wala kulala. Mungu anasinzia, akisinzia waja wake si watafanya mambo huko, watatumia fursa hiyo ya kusinzia kwake waibe, watatumia fursa ya kusinzia kwake wazini, sababu hawaoni wakati huo. Watatumia fursa ya kusinzia kwake waimbe, watukane. Yeye hasinzii wala halali. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Kwa hiyo kusinzia kwake yeye ni sifa ya mapungufu, kulala kwake yeye ni sifa ya mapungufu. Tunazikana hizo sifa kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Hayo ni dalili juu ya yale ya kwanza tuliyozungumza katika yale matatu. La pili lilikuwa ni lipi? Nikumbusheni. La pili lilikuwa lipi? Sifatu an-naqsu fi kamalihi. Ahsant. Tunakana mapungufu katika ukamilifu wake. Yeye amekamilika, kwenye ukamilifu wake hakupatikani hata pungufu dogo. Na dalili juu ya hilo ni aya ya 38 ya suratu Qaf. Anasemaje subhanahu wa ta'ala? Anasema walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughubin, na kwa hakika tumeumba mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na vilivyopo baina ya viwili hivyo, fi sittati ayamin, katika muda wa siku sita. Tumeviumba hivyo katika muda wa siku sita. Naam. Wama massana min lughubin, na wala sisi hatujapatwa na uchovu, kama walivyosema Mayahudi kwamba alichoka akapumzika siku ya saba. Alichoka akapumzika siku ya saba. Allah anasema wama massana min lughub, hatukupatwa na uchovu wote. Kwa hiyo ameumba Allah viumbe hivi vikubwa, mbingu na ardhi. Kwa ukubwa wake hivi viwili, huenda akadhani mtu kwamba baada ya kuviumba alipumzika kidogo. Allah akaikana hiyo, akasema wama massana min lughubin, na wala hatukupatwa na uchovu sisi. Na alikuwa na uwezo kuviumba hivyo kwa pungufu ya siku sita, bali kwa amri yake kuwa na vikawa. Sasa kuumbwa hivi katika muda wa siku sita, baadhi ya ahlul ilmi wakasema maana yake na hekima, Ni kwamba Allah tabaraka wa taala anawafundisha viumbe wake namna ya kufanya utaratibu katika kuyaendea mambo, hususan mambo makuu, kwa utaratibu na kwa mpangilio. Hili ni jambo ambalo sisi tunajifunza ndani yake. Wa ila Mola wetu subhanahu ana uwezo wa kuumba mbingu saba na ardhi saba kwa kun fayakun, kuwa hapo hapo zikawa, subhanahu wa ta'ala. Dhahir. Naam. La tatu na la mwisho nikumbusheni, tunamkania kitu gani Mola wetu? Mumathalatul makhluq, kufanana na viumbe wake, kufanana na viumbe wake. Na hili tunalipata katika suratu Shura aya 11, anasema subhanahu wa ta'ala, laisa kamithlihi shay, hakuna chenye mfano wake chochote, hakuna chenye mfano wake chochote, hakuna chochote chenye mfano wake, si katika dhati yake wala si katika sifa zake, subhanahu wa ta'ala. Utakasifu na utukufu ni wake yeye subhanahu. Wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye Allah ni mwingi wa usikivu, mwingi wa kuona. Kwa alipokataa kufanana na viumbe, akajithibitishia sifa zake kwamba anasikia na anaona, lakini wakati huo huo hafanani na chochote katika uoni wake wala hafanani na chochote katika usikivu wake. Na hili liko wazi. Wewe mwanadamu wasikia, mbuzi asikia, ng'ombe anasikia, naam, lakini usikivu wako wewe si usikivu wa ng'ombe. Kwa hiyo kama nyinyi ambao mmeumbwa na yeye mwatofautiana na kila mmoja na usikivu wake, basi Allah ana usikivu wake subhanahu wa ta'ala. Na usikivu wake kwa kuwa ni usikivu wa muumba, ni usikivu wenye ukamilifu. Na kuwa nyinyi mmeumbwa, usikivu wenu ni usikivu wenye udhaifu. Hawawi sawa wawili, mwenye udhaifu na mwenye ukamilifu. Ukamilifu ni wake yeye Mola subhanahu wa ta'ala.
Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, was-salatu nurun, na swala ni nuru, na swala ni nuru. Swala za sunna, swala za faradhi, zote hizi ni nuru, zinaingiza nuru katika moyo wa msaliji, nuru katika uso wake, nuru zitamwangazia hizi katika kaburi lake, nuru katika siku ile ya kufufuliwa, kipindi ambacho kuna giza, basi swala yake hii itamwangazia. Kwa kuwa hadithi ni mutlaq kama wanavyosema ahlul ilm, alhadith mutlaq. Kwa hiyo akisema nuru, basi nuru katika kila mahali. Angalia nyuso za wanaoswali na nyuso za wasioswali, utaona kuna tofauti mithili ya samai wal ardhi, mbingu na ardhi. Wanaoswali na wasioswali tofauti. Naam, kwa kuwa wanaoswali hata kama ni weusi rangi zao, lakini kuna nuru fulani inapatikana. Uso wako unamwangaza, uso hauna giza. Swala ni nuru inawaangazia katika masala. Wassalatu nuru wassadaqatu burhan, na sadaka yani kule kutoa mali kumpa mwenye kuhitajia kwa lengo la kujikurubisha kwa Mola wako, ukatoa pesa, ukatoa mali ukampa fulani, huyu anahitaji huyu, ukampa 2000, ukampa 3000, ukampa chakula, ukafanya kadha. As-sadaqatu burhan, sadaka ni dalili juu ya imani ya mwenye kutoa sadaka kwamba huyu ana imani. Burhan maana yake ni dalilu, dalili, hoja. Hoja ya nini? Hoja juu ya imani ya aliyetoa sadaka, ni dalili juu ya imani yake, ana imani huyu. Wasadaqatu burhan, na sadaka ni burhan, ni dalili juu ya imani ya mwenye kutoa sadaka, kwa sababu mali ni kitu chenye kupendeza katika nafsi zetu, na wala mtu hatakitoa chake anachokipenda isipokuwa atakitoa kwa kutaka chengine bora zaidi ya kipate. Lakini huyo anayetoa anataraji thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa sadaka ni dalili juu ya imani ya mwenye kutoa sadaka. Wasabru dhiya'un, na subra ni mwangaza. Wasabru dhiya'un, na subira ni mwangaza.
Subra ziko aina tatu. Kuna subra juu ya kutenda maasi, wajizuilia kufanya maasi. Kwa subra, nafsi baadhi ya wakati yataka kufanya mabaya, nafsi baadhi ya wakati inakuhuri kutenda madhambi, lakini wewe unajizuilia nafsi yako usifanye ya haramu, usiibe, usiseme uongo, usidhulumu, usifanye shirki, usizini, usitapeli, usinywe pombe, usiende kwenye danguro, usiende kudanga na vitu kama hivyo. Nafsi inakuzuia, unazuia nafsi. Subra hiyo katika maasi. Hiyo ni aina ya kwanza. Subra ya aina ya pili, sabrun ala ta'ati llah, kuwa na subra juu ya kuyafanya utiifu, ukaizuilia nafsi yako ibaki katika taa. Mtu ataka kuswali, nafsi yake yataka kufanya uvivu, ibaki kulala kwenye godoro au kadha, anailazimisha nafsi yake kwamba lazima uamke ukaswali. Kwa hiyo anakuwa na subra juu ya taa ya kutii Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya tatu, sabrun ala aqdari llahi almu'lima, kuwa subra juu ya qadari za Allah, matatizo yanayokushukia ambayo yanaumiza katika moyo. Nini? Kufukuzwa kazini. Kuna anayependa kufukuzwa kazi? Hakuna. Kwa hiyo nafsi yauma, lakini utafanyaje? Ishatokea, alhamdulillah, alhamdulillah. Nini? Wauma. Kuna anayependa ugue abaki kitandani siku tatu, siku nne, mwezi? Hakuna. Kwa hiyo alhamdulillah, subra inshallah utapona. Hizi ni subra tatu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaizungumzia hii subra kwa maana zake zote hizi, kwamba wasabru diyaun, na subra ni mwangaza. Hakusema nuru. Mtume aliposema subra hakusema nuru kama aliposema kwenye as-salatu nuru, bali akasema wasabru diya. Diya ni mwangaza wa jua la mchana, ni mwangaza wa jua la mchana. Allah amesema katika sura Yunus aya 5, ja'ala ash-shamsa diyaa, ja'ala ash-shamsa diyaa, amelijalia jua kuwa ni mwangaza, na mwangaza wa jua wachoma. Kwa hiyo kadhalika subra inachoma, ina uchungu kwa mwanadamu, na ndio maana ikajaliwa subra kufananishwa na mwangaza wa jua ambao unachoma, kwa maana kwenye subra wahitaji uwe na mstahamala wa nafsi, unaungulika, lakini ipatikane ile subra. Walqur'anu hujjatun laka au alayka. Mwisho akamalizia kusema sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah aliyeshuka nayo Jibril alayhi salam kwenye moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo hayabadiliki wala hayachafuliwi kama yalivyochafuliwa maneno ya vitabu vingine. Hakuna atakayetia mkono wake kwenye Qur'an, hakuna atakayetia mkono wake kwenye Qur'an akafaulu. Tangu iliposhushwa mpaka leo hii Qur'an yetu iko safi, haina doa, nakia safi. Wanaandika andika huko baadhi ya sehemu, lakini hawana soko na haifanikiwi, kwa kuwa aya za Qur'ani ziko kwenye mioyo ya waja wa Allah. Zichome zote hizo Qur'an, zitaandikwa tena nyingine. Kwa nini ziko kwenye mioyo yetu? Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm, ni aya hizo za Qur'ani ziko wazi wazi, ziko kwenye mioyo na vifua vya waliopewa elimu. Zichome zote, watakaa tu mahafidh wa Tanzania na mahafidh, tunao vijana wamehifadhi Qur'an, tuwapeni vijana 10. Uganda na mahafidh, tunao vijana 20, tupeni watano. Wa Singida uko wapi? Nchi gani nyingine mathalan? Kenya, majirani zetu. Kenya na mahafidh, tunao 30, tupeni wawili tu. Djibouti na mahafidh tunao, tupeni mmoja tu. Wapi? Tunawakalisha hapo, tuandikie Qur'an au tusomee Qur'an sisi. Kuna mashine itakuwa inaandika kutoka msoma Qur'an, alhamdulillah, juzuu 30 zimehifadhiwa vifuani. Hii ni haki. Naam, wal Qur'an hujjatun laka, na Qur'ani ni hoja kwako, hoja yako wewe, ima iwe ni hoja yako au hoja dhidi yako, au alaika, au hoja dhidi yako. Ndio maana Qur'an hujjatun laka au alaika, na Qur'ani ima iwe ni hoja yako pale utakapokuwa umeisimamia Qur'ani hiyo kwa yale yanayopasa kuyasimamia, ukanasihika na nasaha zake hiyo Qur'ani, itakuwa ni hoja yako hiyo siku ya Kiyama. Au alaika, au itakuwa hoja dhidi yako, kwa maana itakusimamishia hoja kwamba wewe ukisoma na ukielewa, lakini ukaenda kinyume, kwa hiyo itakuwa ni hoja dhidi yako. Kwa hiyo haya yote maneno tunatakikana tuyafahamu, tuyaelewe, tuyatie katika matendo yetu. Tumuombe Allah kwa majina yake mazuri yaliyokuwa mazuri sana na sifa zake zilizokuwa juu, alijalie Qur'ani ni hoja yetu, sio hoja dhidi yetu. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi walhamdulillah.